Maana taqwa, na maana ya neno taqwa, taatu llahi bimtithali amrihi wajtinabu nahyihi, bimtithali amrihi wajtinabi nahyihi ala ilmin wa basira. Asema taqwa Allah maana yake ni kumtii Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza amri yake na kujiepusha na makatazo yake juu ya elimu na ufafanuzi. Ala ilmin wa basira, kuwa na elimu na uelewa na ufahamu sahihi katika masala mazima ya taa, katika masala yazima ya taa. Na hapa tutakuja kuona ilmu haikimbiliki isipokuwa aliyeikimbia amejikimbia mwenyewe. Unajua kuna jambo mtu analikimbia, kumbe anajikimbia mwenyewe, anajikimbia mwenyewe kwa sababu ikiwa ataikimbia ilmu, vipi atajua maana ya taqwa Allah? Vipi atamcha Allah tabaraka wa taala? Vipi atapata iman? Vipi atatekeleza ibada sahihi? Vipi ataishi maisha anayoyapenda Allah na kuyaridhia? Bila shaka haiwezekani mambo kama haya, lazima mtu ayasome. Haiwezekani utoke tu ulikotoka, umeishi utakavyoishi, alafu ukajikuta eti unamuogopa Allah na unafuata misingi kivipi? Kwa mfano, mambo yanayokuja bure bure ni malaria, typhoid, ngiri itakupinda wakati wowote, au typhoid utapata wakati wowote, na magonjwa haya. Lakini masala ya ilmu, masala ya iman haiwezi kuja hivi hivi. Lazima utafute kitu ghali na thamani yake ni kubwa, alafu upate tu hivi hivi, tumekaa pahali ikaja. Haya ni mambo ya waganga. Uzama baharini siku 7, akitoka hapo yeye ni profesa. Yeye ni profesa, tena profesa maji marefu, kwa sababu alizama baharini kwenye kina kirefu. Au kapotea polini, baadaye anaitwa profesa maji ya moto. Sasa haya ndo mambo ya watu kama hao. Lakini ilmun lazima, iman, taqwa Allah jalla wa ala, lazima utafute elimu ipate, na kisha ile ilmu ikupelekee kuwa na imani sahihi, kisha utekeleze a'mal sahihi.